Rais Uhuru Kenyatta katika ziara ya kikazi alipokutana na zaidi ya wajumbe 7,000 katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya mwishoni mwa wiki, ametumia nafasi hiyo kuwaeleza kuwa hana deni la kisiasa na naibu wake William Ruto na kukanusha kuwa aliwahi kumtolea ahadi hiyo kuwa angemuunga mkono kumrithi anapoondoka madarakani. Katika msururu wa mikutano iliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana, jimbo la Nyeri, eneo la kati ya Kenya, Kenyatta alionekana kushtushwa na mwelekeo wa naibu wake kuanza kampeni za mapema kumrithi kabla hajakamilisha muhula wake wa pili na mwisho madarakani. Kenyatta aliyezungumza katika mkutano wa faragha mara nyingi kwa kutumia lugha yake asili, ameeleza kusikitikia kile anachokitaja kuwa ni mazoea ya wabunge wanaomuunga mkono Ruto kuendelea kutumia lugha chafu dhidi yake. Kwa muda sasa pamekuwapo na mianya katika mahusiano ya Rais Kenyatta na naibu wake, na mianya hiyo imeonekana kusambaratisha kabisa mtagusano kati yao, na kwa sasa ambapo wawili hawa hawaonekani katika hafla za serikali pamoja walivyofanya mwanzoni mwa muhula wa kwanza madarakani. Ruto, muda mfupi baada ya rais kutoa matamshi hayo, ameeleza kuwa ni kweli Rais Kenyatta hana deni lake la kisiasa wala jamii yake, na kwamba alipokubali kumuunga Kenyatta mkono kuwa rais mwaka 2013 na mwaka 2017 hakumtolea vikwazo vya kufanya hivyo. Ruto amekuwa mstari wa mbele wa viongozi wanaopinga marekebisho ya katiba kupitia mfumo wa maridhiano ya kisiasa kati ya Rais Kenyatta na mpinzani wake wa miaka mingi Raila Odinga yafahamikayo kama BBI, akiyataja kama yasiyokuwa na muhimu kwa sasa, ukiwa ni mwendelezo wa matamshi aliyoyatoa wakati wa uzinduzi rasmi wa ripoti ya marekebisho ya katiba mwaka jana katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, aliposema BBI ina kasoro kadhaa. Kenyatta na Odinga wameendelea kuunga juhudi za pamoja kuwahimiza raia wa Kenya kwa marekebisho ya katiba ndiyo mjarabu tosha wa matatizo ya Kenya na uwezo wa kuipa Kenya sura mpya na kuepuka ghasia za mara kwa mara za uchaguzi zinazoongeza chuki miongoni mwa Wakenya. Kenyatta akiwataka vijana kuepuka kutumika na wanasiasa.
Msipokuwa pia na fikra za kujiuliza kesho hii itakuwaje, tumejipangaje, tumejitayarisha kwa njia gani, inaweza kuwa nchi ambayo itakuwa ya kilio ama nchi ambaye finally itaweza kuwa imejiondoa na imetoka kutoka shida ambazo tumeongea juu zazo for a long time.
Siasa za kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2022 zinaendelea kushika kasi huku viongozi mbalimbali nchini Kenya wakionekana kutafuta miungano kumrithi Rais Kenyatta anayehitimisha kipindi chake cha mwisho madarakani. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.